Naanza kutoa unabii wa masaa 24. Kila mtu anisikilize na uandike. Na nitakuwa natoa taratibu hivi. Kesho kanda ya ziwa naiona ajali. Ajali mbaya sana. Lakini naona mkono unainua gari moja nyeupe unaweka kando, na nyingine kubwa inaweka kando, nyingine kama basi linaweka kando, na nyingine nyeusi inaweka kando. Mkono unasababisha yote yaliyotokea watu wawe wazima.
Asante sana na ndugu waandishi, leo tarehe 18 mwezi wa 8 2025 majira ya saa 3 za asubuhi maeneo ya Isela, barabara ya Shinyanga Tinde, manispaa ya Shinyanga na mkoa wa Shinyanga, gari lenye namba za usajili T227 DNE kwaju T962 PBW Scania Roli iliyokuwa ikiendeshwa na dereva ambaye amejulikana kwa jina la Ugorini Raphael akiwa anatokea Dar es Salaam kuelekea Shinyanga mjini, aligonga gari namba T106 DBH Scania bus mali ya kampuni ya Simiyu iliyokuwa ikiendeshwa na dereva ambaye amejulikana kwa jina la Omari Haji Mtonde. Gari hiyo ilikuwa ikitokea Simiyu kuelekea Dar es Salaam na kusababisha kifo kimoja na majeruhi. Kifo hicho ni cha abiria mmoja wa basi ambaye ametambulika kwa jina la Justin Geoffrey Ndali, huyu ni mkazi wa Maswa, na majeruhi ni wawili ambao ni dereva wa basi Omari Haji Mtonde pamoja na dereva mwenzie wa pili ambaye amejulikana kwa jina la Yusuf Adam. Mwili wa marehemu umehifadhiwa hospitali ya Shinyanga. Chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa lori kujaribu kulipita gari lingine pasipo kuchukua tahadhari na kuhamia njia ya upande wa kulia zaidi wa barabara, ndipo akaligonga hilo basi. Wito kwa madereva wote wanaoendesha vyombo vya moto, tunazidi kuwasisitiza kwamba wafuate sheria za usalama barabarani, kwa sababu wasipofuata ndipo wanakwenda kupoteza maisha ya Watanzania namna hiyo. Na kwa kweli tutakuwa wakali kwa kuendelea kufanya highway patrol, lakini kukamata magari ambayo hayafuati sheria na kuzitoza fine za papo kwa papo. Kwa hiyo tunazidi kuwasisitiza kwamba sheria ni msumeno, wafuate sheria za usalama barabarani.